Nakumbuka eh? Kwa tukaangalia kidogo ujumbe wa injili ni nini, tukaangalia kwamba ulimwengu wote unahitaji nini? Injili, na lazima tujitoe kikamilifu katika kuambia watu kile ambacho Yesu amekifanya alipokuja, akateswa, akafa, akafufuka siku ya tatu. Kwa tukazungumza mambo kadhaa, tukatofautisha injili ni nini au habari njema iokoayo ni nini na habari njema zingine. Sema hata kupata gari ni habari njema, lakini sio habari njema inayookoa. Habari njema inayookoa ni kwamba Yesu alikuja, akateswa, akafa ili adili na tatizo maalum. Nini? Dhambi zetu. Kabla sijasoma somo la leo, nitakumbusha hilo. Paulo ameandika kwa summary nzuri sana juu ya injili ni nini. Ukitafuta summary ya injili unaweza kaenda kwenye Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 na wa 4, lakini nitaanza kwenye mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 na wa 4. Nikianza mstari wa kwanza, anasema basi ndugu zangu na waarifu ile injili. Umeona na injili? Tusema neno injili maana yake nini? Habari njema. Good news or glad tidings. Basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyohubiri, ambayo ndiyo mlioipokea na katika hayo mnasimama. Na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnashika sana maneno niliyohubiri, kwa kuwa mliamini bure. Anasema injili iko kwenye maneno, eh? Kinasemwa. Zamani mtu mmoja, kabla sijaelezea hapa, zamani mtu mmoja ambaye anaishi Misri, ni Mkristo, amekaa muda mrefu Misri ya sasa hivi, sio Misri ya kwenye Biblia. Sio ile wakati wanatoka kwenda Kanaani. Ni ipi? Egypt ipo kaskazini mwa Tanzania, mwa Afrika. Akasema mimi sina haja ya kuhubiri Injili, natakiwa tu kuishi, watu wakiniona wataokoka. Nikamuuliza swali, tangu uonekane umeokoka wangapi? Watu wengi hawajui, pamoja na kwamba ni vizuri kuishi vizuri, kuwa na mwenendo unaofaa, haina maana mwenendo wako unaokoa. Bwana asifiwe. Injili iko kwenye kusema, injili inasemwa. Sawa eh? Injili inasemwa. Kuna watu wengi ile wakwepe jukumu la kuhubiri, wanasema ishi tu vizuri, watu wakiona matendo yako wataokoka. Na najua wanachukua mstari vibaya, ile ya Mathayo nafikiri 5:14, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, nuru haiwashwi na kuweka chini ya pishi, bali huwekwa chini ya kiango. No, alikuwa anazungumzia kitu kingine kabisa. Alikuwa anazungumzia injili. Anasema watu waone matendo yenu wamtukuze Baba. Lakini kuona matendo yako kumtukuza Baba haina maana wameokoka. Bwana asifiwe. Injili inahubiriwa kwa kutumia nini? Maneno. You speak it. Na ndio maana kwenye Marko 16 huwa napenda kuangalia neno kwa neno, huwa inasaidia sana. Kwenye Marko 16 ile tuliyosoma juzi, mstari wa 15, akawaambia nendeni, basi nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Lile neno mkahubiri ni la msingi sana. Kwa sababu neno mkahubiri kwa lugha ya asili ya Biblia Agano Jipya, walipoandika hawakuandika Kiswahili, unajua hiyo? Agano Jipya haikuandikwa Kiswahili, hii ni tafsiri tulionayo. Wala haikuandikwa Kiingereza, hiyo ni tafsiri iliyotafsiriwa baadaye. Wala haikuandikwa Kilatini, ni tafsiri iliyoandikwa baadaye. Iliandikwa mwanzoni kwenye lugha gani? Kigiriki. Kwa kwenye Kigiriki neno lililoandikwa pale mkahubiri ni neno keruzo. Inaandikwa K E R U. Sali. Uandike. Mimi nataja ili uandike. K E, na nataja kwa unyenyekevu kabisa mtumishi wa Bwana. Nikijua muda wangu si mwingi bado nataja tu kwa ajili yako. K, umeandika hiyo? E R U S S S 2 O, keruso. Ambaye inatamkwa keruzo. Maana ya keruzo inatumika kwenye utangazaji, to publish news, kusema habari iliyotokea. Sawa eh? Kusema, to publish news au to be a herald, kuwa kama mtangazaji. Kwa hiyo huwezi kutangaza hivi. Hapo unatangaza yani, na. Kutangaza ni kusema. Ilikuwa inatumika kwa ajili ya wale watu walikuwa wanaitwa public outcry, watu ambao Umewahi kuona vijijini wakati kuna labda Jumamosi tunaenda kufukua mfereji. Leo tutakutana wanaume wote, tukutane pale uwanja nani. Huyo ndo anafanya nini? Anafanya keruzo. Na ndio maana watu wengi wanapenda kuhubiri injili barabarani na maspika. Kuko ni kukeruzo. Kufanya nini? Kusema publicly, watu wasikie. Haina maana kuhubiri mmoja mmoja sio kuhubiri, sio kukeruzo. Lakini matumizi ya awali ya neno kuhubiri, keruzo, ni kufanya nini? Ni kutangaza. Kwa mimi nikamuuliza, kwa hiyo tangu uanze kuishi wameokoka wangapi? Akasema who knows. Nikasema mimi I know niliowahubiria injili. Sasa usikae kwenye nani ajuae. Inawezekana kuna watu wameniona nimevaa suruali ya kitambaa wakaokoka. Kwa hiyo nifanye nini? Iko kwenye maneno. Na Paulo anasemaje? Maneno niliyowahubiri. Iko sawa eh? Maneno kwenye Wakorintho wa kwanza 15. Maneno niliyowahubiri. Sawa eh? Angalia kwenye mstari wa 3, anasemaje? Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo. Niko kwenye Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe. Mambo gani? Ya kuwa, angalia mambo aliyopokea. Ni taarifa. Injili ni taarifa ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kumbuka amesemaje? Ile injili niliyowahubiri, mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyowahubiri. Lazima ujue kuchora mstari injili ya Yesu Kristo ni nini, ambayo kwenye Warumi Paulo anaita injili ya Mungu. Kwenye Warumi 1, tutarudi kidogo hapo, anaita injili ya Mungu. Injili ya Mungu ni nini? Tumalize kwanza hapa. Kwa hiyo asemaje? Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyowapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa content ya kwanza ya injili ni nini? Kristo alikufa kwa ajili nini? Dhambi zetu. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa kama nahubiri injili, huo mstari nisiukose kwenye kuhubiri kwangu injili. Lazima mauti ya Kristo yatajwe. Kumbuka tulisoma kwenye Warumi 4:25, asemaje? Alitolewa kwa sababu ya makosa yetu. Neno kutolewa pale ni kutolewa kama dhabihu au kufa. Alitolewa kwa sababu ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Kwa tayari anataja na ufufuo. Ngoja tuone kama hapa pia ana ufufuo. Warumi 4:25 Paulo ameweka nini? Alitolewa, maana yake kufa na kufufuliwa. Hapa anasemaje? Kwa maana aliotolewa ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Anasemaje? Kama yanenavyo maandiko. Kwa maandiko yanafundisha kwamba Kristo atakufa specifically kwa ajili ya dhambi zetu. Iko sawa eh? Kwa kilichomuua Kristo sio umaskini wetu. Haina maana, niliwaambia hivi, haina maana Mungu hatusaidii kwenye maeneo hayo. Haina maana Mungu hajali mahitaji yetu. Lakini kilichomuua dhambi zetu. Sawa eh? Kristo alikufa kwa ajili ya nini? Dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko. Mstari wa 4. Na ya kuwa alizikwa. Sema alizikwa. Na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko. Iko sawa eh? Kwa kama yanenavyo maandiko imetajwa mara ngapi? Mara mbili. Kuambia hivi, hizi sio habari za kutunga. Mwanzo mpaka Malaki imeandikwa. Sasa Paulo anachosema maandiko hapa sio Mathayo. Sasa wakati Paulo anaandika waraka huu, Mathayo haikuwepo. Kwa ina maana Paulo alikuwa anarifaa Mwanzo mpaka Malaki kama kitabu kinachozungumza habari za Yesu Kristo kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Specific kwa ajili ya dhambi zetu. Aha. Angalia chini kwenye mstari. Kwa hiyo lazima unapohubiri Injili usiache kufa kwake na usiache ufufuo wake. Iko sawa eh? Niliwaambia mfano, kufa kwake inatuonyesha nini? Utayari Willingness, umbali ambao alikuwa yuko tayari kufanya jambo alipokuwa alikuwa yuko tayari kwenda umbali huu ili atuokoe. Iko sawa eh? Kwa ni uaminifu wake. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee. Anasema wow, upendo hutoa, ametoa namna hii. Lakini tukasema hivi, kama Yesu angekufa tu, ina maana Mungu alikuwa yuko tayari kutoa cha thamani kwa ajili ya dhambi zetu. Kama asingefufuka, tungesikitika. Ni yule mtu ambaye uko tayari kumsaidia lakini huna uwezo wa kumsaidia. Lakini ufufuo wa Yesu ni nini? Ni tangazo la wazi la Mungu ya kwamba nina uwezo wa kuwashindisha nini? Dhambi. Actually, au nimeshinda kifo na mauti kwa ajili yenu. Tuko sawa eh? Na ndio maana alifufuka. Kufufuka, ngoja nitumie lugha ya kijeshi. Mwanajeshi yuko tayari kwenda Goma. Hiyo ni sacrifice eh? Ila akienda Goma alafu hajarudi, tunasikitika. Kuna ushindi hapo? Hapana. Kwa kifo cha Yesu ni Yesu kwenda vitani kwa ajili ya dhambi zetu. Ila asingefufuka, dhambi zetu zimekuwa nzito, zimemuua. Tusingekuwa bado na nini? Na tumaini. Iko sawa? Kwa injili inabeba nini? Nafasi ya Yesu kushughulika na dhambi zetu na ushindi dhidi ya hizo dhambi ambao ni nini? Ufufuo. Tuko sawa? Kwa kama usipoweza kuweka vizuri maelezo haya kwenye injili, bado hujahubiri injili bado. Mpaka hapo naelewa? Kwa lazima utaje na ufufuo wake. Ukikosa hivi vitu viwili, you are not preaching the gospel. Unazunguka tu, njoo kwa Yesu ili na wewe akupe gari. Nilikuja kwa Yesu sina gari, na mimi nimepata gari. Haleluya. Ndio jioni ya leo ninakuambia Yesu atakupa mke, maana ulikuwa single miaka mingi. Na haleluya. Wakaja wale watu wanasema, kwa hiyo njoo. Kwa wakaja mbele, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sema hawajaokoka wale. Umeelewa eh? Kwa sababu hujataja nini? The content of the gospel. Content sasa ni nini? Kiingereza kina swaga, alafu kuleta Kiswahili unaanza kupotea. Kwa content ni nini? Dhima. Dhima bado imekaa Kiswahili kizito sana. Natafuta kirahisi ambacho mtu wa mtaani kabisa ambaye hajaenda shule anaweza kuelewa. Nini? Yani content, yani content eh? Yani kuna nini? Kusudi. Bado kusudi. Bado sio lengo. Yaani unataka kuweka content kama kuweka kwenye bilauri ile unaweka nini nini. Content kina nini ndani? Kwa ndani ya injili lazima ibebe vitu vingapi? Viwili. Kufa kwake na ufufuo wake. Iko sawa eh? Hizo tunaita content. Sawa eh? Sawa. Yaani kama supu lazima iwe na nyama. Sawa na maji. Bwana asifiwe. Pole kama umefunga. Wala sasa ukianza kukulisha vitu kama hivi. Umeelewa eh? Kwa lazima ibebe hivi vitu. Haya mambo mengine ni habari nzuri kwa kweli, si ndio eh? Yeah, mtu akioa tunashangilia. Mtu akipata gari anafurahi, si ndio eh? Akinunua shamba, yeah, good things. Lakini habari hizo haziokoi. Haziwezi kuchoma ndani ya roho ya mtu ikaleta uzima wa milele. Iko sawa eh? Kwa hapa tunasema jambo ambalo ni very specific. Uzima wa milele, roho ya mwanadamu kuhuishwa. Lazima habari hiyo ibebe vitu vingapi? Viwili. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama inavyo maandiko, na ya kwamba alifufuka. Alizikwa akafufuka siku ya tatu kama inavyo maandiko. You don't have that, ndugu zangu, ninawaambia kwa upendo kabisa, maana sitaki mpoteze muda mtaani. Kwa sababu kwenda kuhubiri mtaani ni ujasiri sana, si ndio eh? Lakini sitaki ujasiri wako ukose thawabu. Iwe na matokeo kupata nini? Wakristo wa kweli waliosikia habari za kweli ya Kristo. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Ya kwa hatuendi kusema tu mambo mchanganyiko. Inawezekana jioni ya leo umeamka unajisikia tofauti. Hizo swaga tu. Irahisishe injili. Fanya nini? Irahisishe. Ni habari za Yesu. Sema Yesu. Sio Yesu tu, maana unajua kuna watu wengi wanampenda Yesu kwa namna hata Waislamu wanampenda Yesu. Sababu mnafikiria mpendi Yesu.
Wabudha wanampenda Yesu, ila Yesu yupi ndio tofauti. Ukianza kusema alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tunaanza kutofautiana. Ila tukimzungumzia Yesu ambaye alikuwa anapenda watoto, alikuwa humanitarian, mtu hana shida na watu, mtu mwenye falsafa, ukipigwa jicho hili sijui jino hili, uking'olewa, vitu kama hivyo. Yaani hilo eneo hatugombani habari za Yesu. Anza kusema huyu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, akafufuka. Hayo maeneo ndo maeneo ambayo shetani yanamtikisa. Ukianza kusisitiza watu wana mind. Akasema unajua alikuwepo mtu mmoja maarufu anaitwa Yesu. Nilikuwa na zamani wakati nafanya inspiration nilikuwa namtumia kama mtu mmoja maarufu, namchanganya na kina Michael Jordan, na kina Michael Jackson pamoja na Yesu. Watu wote walikuwa wanasoma hivyo vitabu. Hawana shida. Anza kupiga, alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Unasikia shetani anaanza kuhangaika. Kwa sababu hiyo ndo vita na shetani. Alitumia mauti yake na ufufuo wake kumvunja shetani, ambayo shetani anatumia nguvu ya mauti na amemshinda katika ufufuo wake. Sasa maana yake pale ndipo alipotufungua. Kwa hiyo ukipiga kwamba Yesu alikuwa mwanafalsafa, unaona maneno yake mazuri mazuri, alitupa na golden rule, usimtendee mwenzako usichotaka kutendewa. Yaani hayo mambo hayana shida kabisa, ni mambo mazuri pia, lakini hayawezi kuokoa mpaka utakapopiga alikufa, alafu kwa sababu ya dhambi zetu. Hapo ukishataja alivyoishughulikia dhambi, kwa sababu mtego wa shetani siku zote anatumia dhambi kama geti la kuwatesea wanadamu. Kwa Yesu, mtu mmoja aliuliza, sasa kwa nini tu Mungu asingemuua shetani? Shetani sio shida, dhambi ndio shida. Hello? Yaani kama hivi, sasa kwa nini tusiue nimepotea. Nipeni mfano basi. Kwa nini tumie nini jamani? Aha, kwa nini tusiue mbu wote? Sasa ngoja tuende kwenye usafi. Kwani tusiue mbu wote ulimwenguni? Au ngoja basi. Kwani tusiue nzi wote ulimwenguni? Hivi unajua kuwa nzi sio tabia nzuri? Hivi unajua namna ya kushughulikia na nzi? Ukiona nzi wako mahali, ni kwamba kuna nini? Mazingira yanayoshawishi nzi wawepo pale. Ndio maana ukianza kusafisha nzi hawaji. Kwa tutumie sasa kinachofuatwa na nzi ni nini? Dhambi. Kwa Yesu alipokuja akaja akaharibu kila ambacho tumekibeba ambacho kinamwattract jamaa, dhambi. Kwa kifo chake ilikuwa ni kushughulikia dhambi zetu, si ndio eh? Unajua shetani akitaka kukuvamia anataka kuangalia jambo moja tu, your sin consciousness, mtazamo wako juu ya wewe na Mungu mmekaaje? Kwa sababu kinachomfanya mwanadamu amuhofie Mungu ni dhambi. Kwa anawaza sasa hivi Mungu amenikasirikia, anatumia mtego huo kukupiga kwa ugonjwa pa! Alafu nasema Baba, itakuwa ni kwa sababu ya kile kibao alichokifanya. Angalia, atakupeleka Sobibo, anakupeleka Sobibo kempu, anakutesa vizuri, kwa sababu unajua hapa wewe huna cha kumwambia na unaona umestahili. Unasema Baba, ikiwa unanipitisha endelea kunipitisha Bwana, endelea na anakukung'uta vizuri mpaka utakaposhtuka, hey, mimi na Baba tu moja, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Anamwambia fungasha virago, toka. Anakula kona. Ndio maana ngoja nisiende huko leo, taenda wiki ijayo. Umeona? Naona muda wangu usingetosha. Kuna uwanja ukienda inabidi ukae dakika 90. Umeona ndugu zangu? Kwa hiyo haleluya. Kweli nikwambie, shetani anachotumia kudestroy watu ni dhambi, alafu na dhamira ya dhambi. Sin and sin consciousness, dhamira ya dhambi. Angalia, ndio maana kuna watu wakikosea, wakipata shida, wanaanza kuchunguza maisha yao, nimekosea nini? Yaani badala ya kutimua ugonjwa, anasema Mungu, Kuna mambo sijui nimefanya, au kwa sababu nilikula zaka, au kwa sababu nilichelewa ibadani siku ya Ijumaa tarehe 7, au kwa sababu nilimsalimia pastor high five sikumwambia basi. Unatafuta makosa. Wakati unatafuta makosa yako, bado anakuminya, bado anakuonea. Kwa sababu Yesu Petro anamuitaje Ibilisi? Mwonevu, anayewaonea. Kwenye Matendo ya Mitume 10:38, waliokuwa wanaonewa na Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi anaonea, na kigezo ni ufahamu ulio nao juu ya Mungu na kazi ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hauwezi kuwa na furaha. Mimi nasemaga hivi, Wakristo ni watu wanaokosea. Ndio, si ndio? Mkristo anaweza kukosea au tangu muokoke hujawahi kukosea? Sije kama mimi mwenyewe tu ndo nimeshindwa. Sasa Mungu anisaidie. Yaani nyinyi wote hamjawahi kukosea tangu kwa Kristo. Okay. Do you know ukikosea shetani anakuja na taarifa ya mashtaka. Lakini unatakiwa ukue na ufahamu huu. Unapokosea nyumbani kwenu ni kati yako wewe na baba yako, sio wewe na jirani. Haujaelewa hiyo. Sasa wewe jana nimemkosea baba yako, sema mimi na dingi ndo taongea haya mambo. Wewe umetokeaje? Hii ni family business. Niliyemzingua ni mshua, si ndio? Nitaongea naye. Ndio maana Daudi alipokosea, unajua alisemaje? Nimekukosea wewe peke yako. Iko sawa? Alipopewa option ya kuchagua mahali pa kupigiwa, akasema baba, baba, baba atanispare, baba atabakiza change, siwezi kwenda kwa wanadamu. Moja kwa baba. Yaani bora Wakristo tu wangekuwa hata na mtazamo wa Daudi. Akama hii akasema nimekukosea wewe peke yako. Akaweka neno peke yako. Sema peke yako. Kwa hiyo ni mambo ya nyumbani. Jirani unafuata nini? Tena jirani wenyewe wa mitaa ya kusini, hamna uhusiano kabisa, yuko mbali. Paulo anasemaje? Tumeketishwa juu sana. Tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuletwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Yaani Ruto anatokea wapi mimi nisipolipa kodi? Mheshimiwa Ruto. Mama Samia, nimesikia kwamba shemeji hajalipa kodi ana miaka 2. Naomba nimshughulikie. Wewe, tuna mipaka hiyo. Nimehamishwa, sema nimehamishwa. Kwa ukishahamishwa, acha kuandika notes huku chini. Acha kumwambia mtu wa gizani anasema, yaani umeamua kunishughulikia. Oh, ni kwa sababu, oh, ni kwa sababu. No, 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 no. Nimehamishwa kutoka kwenye giza na kuletwa wapi? Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nikiwa nimefanya makosa ni kwenye huu ufalme. Hello? Yes. Yes. Kama hujalipa kodi ni serikali ya Tanzania. TRA sio KRA. Iko sawa eh? Iko sawa? Trump hawezi kunishughulikia kwa sababu sijalipa kodi. Kwa mweke shetani nafasi yako kwenye maisha yako. Don't, usimuingize chumbani. Haleluya. Ukiona anafanya kazi, hata kama hujaomba tangu asubuhi, alafu kaona anafanya kazi, pia shetani toka. Unatakiwa umfukuze shetani kama mbwa. Hakuna lugha nyingine ya kumfukuza. Unamwambia toka. Yesu alikuwa anamwambia ondoka na usimrudie tena. Unamwekea na kufuli. Na anatiigi, anajua kutii kwa sababu anaijua mamlaka iliyo kuu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu tuko juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na usultani na kila jina litajwalo. Paulo anasema kwenye Waefeso 1:19 hadi 23. Haleluya. Tulikuwa wapi jamani? Kwa hiyo mauti yake lazima uzungumze. Ukitaka watu wafunguliwe, watu wakombolewe, lazima uhubiri hiyo vitu vingapi? Viwili. You miss this, ndugu yangu, unatoka umechoka, lakini hujazaa chochote. Hujapata matunda ya ufalme wa Mungu kwa sababu hujahubiri essence ya Yesu kuja. Alikuja, akateswa, akafa. Lengo la kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini tukasema haiwezi kuishia hapo.
Kwa sababu dhambi ni utendaji. Kama Yesu alipata mauti na mauti ndio utendaji wa shetani, maana yake shetani alimwangushia mzigo wa dhambi juu yetu, juu yake, si ndio? Lakini kama unajua naambiaga watu, Yesu alipokuwa anakamatwa anateswa, kama kulikuwa na kikao cha shetani, basi walikuwa wanakunywa saa hizo. Wanagongea, nipe cheers mwanangu. Naona alijifanya Mungu, ajifanya mwere mwana wa Mungu. Eti nini nani, cheers. Cheers, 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 wanaendelea kunywa. Subiri asubuhi, siku ya tatu akafufuka. Cheers ikageuka tears. Maana walijua wamemaliza kwa kutumia kile kile kinachotutafuta sisi, mauti. Walijua wamemaliza kwa kutumia mauti kumweka Yesu chini. Siku ya tatu akaibuka kutoka kaburini. Ndio maana cha kwanza ilikuwa ni kuwalipa walinzi waseme hakufufuka. Paulo mashtaka yake ni kwa sababu anasema hivi, alikaza kusema ya kwamba Yesu ambaye alikufa yuko hai. Hicho ndio kitu ambacho kilimtesa Paulo. Walimtesa kwa sababu kila akizunguka anasemaje? Yesu huyo mliomsulubisha Mungu alimfufua. Kwa sababu ufufuo ni tangazo la kwamba dhambi zetu na uasi wetu na makosa yetu yaliyowekwa juu ya Yesu, Yesu ameshinda. Kwa kama Yesu ameshinda, ina maana nimeshinda ndani yake. Iko sawa? Kwa hilo jambo la msingi sana. Paulo anatuonyesha kwamba kuna nguvu ndani yetu ambayo ni ya ufufuo wake. Angalia kwenye mstari wa 14. Mstari wa 14 Wakorintho wa kwanza 15 hiyo hiyo. Mstari wa 14. Haleluya. 14 imefika? Hem, tusome wote. Asemaje? Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni nini? Bure. Na imani yenu tunayohubiria ni nini? Ni bure. Imani famba. Hivi kama hubiri ufufuo wake. Na akasema kama hakufufuka kusingekuwa na imani. Kwa imani yetu lazima ibebe nini? Ufufuo ndani yake. Iko sawa? Iko sawa? Kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni nini? Bure. Ni hasara kusimama hapa kuhubiri kama mjumbe wangu hauna content ya ufufuo au Yesu hakufufuka. Kwamba ile ilikuwa ni staged. Ilikuwa ni igizo. Wakina Paulo na Petro walitudanganya. Itakuwa ni wastage tena kwa mhubiri wa Injili kumhubiria marehemu. Jamaa mmoja akasema kinachoifanya Ukristo uwe tutumie neno dini, baadaye tutadili nayo, iwe dini hai na yenye nguvu ni kwa sababu yule mwanzilishi yuko hai mpaka leo. Akasema, akatumia mfano hivi. Hivi kwa mfano ukaenda sehemu umepotea njia, kwa kukuta njia mbili. Sawa eh? Kwa kukuta njia mbili. Njia ya kwanza iko marehemu, njia ya pili kuna mtu hai. Hivi ni nani utamwambia kuelekeze pa kwenda? Hamjaelewa. Hivi ni nani utamuuliza njia? Aliye hai. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Yeah! Yuko hai. Ndio maana unaimba kwa furaha, yuko hai. Haleluya. Sio tu yuko hai mahali fulani, yuko ndani yetu. Na kuwa ndani yetu tunaweza kudemonstrate kwamba yuko ndani yetu. Ndio maana tunaweza kukuta mgonjwa tukaweka mkono akapokea afya. Maana yake nini? Yesu hajafa, amefufuka. Tunaye Yesu Kristo mfufuka. Haleluya. Yeah, ndio maana kuna ishara. Sema ishara. Ishara ni dalili inayoonyesha kwamba kuna kitu ambacho hamkioni lakini ni halisi. Ikiwa ni pamoja na kuombea wagonjwa. Haleluya. Anasema imani yenu ni bure. Angalia mstari wa 17. Tuangalie ishu ya dhambi na ufufuo. Anasemaje? Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Akasemaje? Mngalimo katika dhambi zenu. Kinachotupa uhakika ya kwamba hatuko katika dhambi zetu au tumekombolewa au tumepokea ondoleo la dhambi nini? Kristo Yesu amefufuka. Kwa imani yetu sio bure. Iko sawa? Kwa injili ina content hizi mbili. Naomba nirudi Warumi kidogo, mstari wa kwanza, yetu moja moja pale Warumi, hata tuende mbele. Moja moja mpaka mstari wa 4.
Paulo anaita hiki kitu injili ya Mungu. Kwa injili ya Mungu lazima utofautishe injili ya Mungu tofauti na injili zingine. Habari njema ya Mungu tofauti na habari, ndio maana anasema injili ya Mungu. Maana kuna injili sio ya Mungu, au sio? Yeah. Anasemaje Paulo mtumwa wa Yesu Kristo? Akasema, angalia anavyojiita, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri nini? Injili ya Mungu. Injili ya Mungu ni nini?